Kwa matendo ya sheria. Na maandiko inasema kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Kwa hivyo sheria iko pale ndio tutambue dhambi ni kitu gani. Ndio sababu 19 hapo hapo Warumi 3 inasema, basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo Torati huyanena kwa hao walio chini ya sheria, ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. Sheria kuanzia amri ya kwanza hadi ya 10 inazungumza na wale walio chini ya sheria. Kwani kuna wale walio juu yake? Ndio. Ukitoka chini ya sheria unakuwa chini ya neema. Unapokuwa chini ya neema haimaanishi amri hauzifuati, lakini hazikuzungumzii, maana wewe si mvunja sheria. Wewe ni mtii sheria. Kwenye barabara zetu kuna vibao vinaonyesha madereva, hapa ni kilomita 80 kwa saa, unaendesha gari yako 80 kilometers per hour. Madereva wawili kwenye barabara hiyo, mmoja anakuja anaendesha 50, 50 kilometers, kilomita 50 kwa saa anaendesha, na mwingine anakuja 90, 90 kilometers per hour. Hawa wawili, mmoja anapita akiwa na 50, gari yake inaonyesha ni 50, anapita kwa ustaarabu, na mwingine anakuja akiendesha na 90, anapita kwa haraka. Kati ya hawa wawili sheria imewekwa inasema 80 kilometers per hour, 80. Kati ya hawa madereva wawili sheria inamzungumzia nani? Je, ni yule anaendesha na 50 ama ni yule anaendesha gari na 90? Bila shaka itakuwa inamzungumzia yule anaendesha na 90. Kwa nini? Kwa sababu amevunja sheria. Kwa hivyo sheria haziwazungumzii wale wanatii, zinazungumzia wale ambao hawatii, zikiwaonyesha dhambi, zikitaka waokolewe. Kuwa chini ya sheria ni kuvunja sheria za Mungu. Kuwa chini ya sheria ni kukua katika utumwa wa dhambi. Kuwa chini ya sheria ni uvunjaji wa sheria. Hata Timotheo ameandika, Timotheo wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wake, Timotheo wa kwanza sura yake ni ya kwanza mstari wake ni ya 8. Maandiko Timotheo wa kwanza 1:8, Biblia inasema, lakini twajua ya kuwa sheria ni njema kama mtu akiitumia kwa njia iliyostahili. Akilifahamu neno hili ya kuwa sheria haimuhusu mtu wa haki. Ndio hii sheria haimuhusu mtu wa haki, ni kweli, bali waasi na wasio wataratibu na makafiri na wenye dhambi na wanajisi na wasiomcha Mungu na wapigao baba zao na wapigao mama zao na wauaji. Inawazungumzia wenye dhambi. Mkristo anayetii serikali ya Bwana inaitwa sheria ya uhuru, si kwamba haitii, lakini haimzungumzii, maana anatii kwa njia ya imani. Kristo anakaa ndani yake. Paulo alijua jambo hili na akasema, Warumi 3:31. Angalia, hili ni fundisho ambalo limechanganya dunia mzima, kwa maana Wakristo wanataka kuondoa sabato ya Bwana. Hebu sikia 3:31, Paulo akauliza swali, basi je, twaibatilisha sheria kwa imani hiyo? Kwa sababu umemwamini Kristo, sasa uondoe sheria? Anauliza swali na anasema hasha, kinyume cha hayo twaithibitisha sheria. Mkristo mwaminifu ni yule maisha yake yanafunua tabia ya Kristo katika sheria zake, yanaonyesha sheria za Bwana na kuzitii. Roma inapoondoa amri mbili inajitenga na utakatifu wa Bwana na inakiri wazi dunia mzima ya kwamba ni system iliyoasi Mungu. Wakristo wanapofuata baada ya Roma wanakiri ya kwamba hawamfuati Bwana Muumba wa mbingu na nchi, bali wanafuata Roma. Kwa hivyo kuwa chini ya neema ni kutolewa katika hali ya utendaji dhambi ama uvunjaji.